Think so. Hapo ndio pale mwisho. Hapo nilikuwa boma yangu for 3 months. Nilikuwa nalalanga hapo. So nilikuwa na park gari hapo nalala ndani. Nanunua mkate hii kubwa na maji ya 5 liters na kunywa for 3 days. Maana singeweza ku afford the house. Sasa nilikuwa naishi hapo. Sasa mambo ikawa ngumu. Unajua ni ngumu. Sasa siku moja nimeishindwa, kila kitu imepotea. Nini? Wale watu wanaitwa auctioneers wamekujia gari yangu wamevuta, na hiyo ndio boma yangu. Ambia jirani ndio boma ya askofu. Walivuta boma yangu. Sasa wakavuta boma yangu, wakaenda na boma yangu, zikashinda mahali pa kulala. Ndugu yangu, hii maisha ni ngumu. Nikashinda mahali pa kulala. Alafu sasa nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani mwezi moja. Mama akaniambia hapana, unajua ukikaa hapo unatuvunja moyo. Sasa wewe umekuja kukaa hapa nyumbani. Sasa wewe sirudi huko. Huwezi kaa hapa, tunavunjika moyo. Sasa nikashangaa, Nairobi sina nyumba, nyumbani pia sitakikani. Sasa ikabidi nirudi Nairobi. Niliporudi Nairobi niko na pesa kidogo, nikalala hoteli ya 1000 siku mbili, ikaisha. Sasa nikakosa mahali pa kwenda. Kuna petroli inaitwa Njiru, sijui ni Rubis ama something, Rubis. Nilikaa Rubis kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Napanga mahali pa kwenda sina. Njiru. Sasa saa 6 usiku kesa sasa nikaamua, sasa itakuwaje? Watchman ananiuliza unangoja nini hapa? Namwambia kidogo tu ndugu yangu, nitatoka. Anaenda anarudi, unangoja nini hapa? Mpaka nikamwambia mimi ni bishop for heaven's sake. Mimi ni bishop na hii region ni yangu. Nilikuwa nahubiri hapa. Sasa si uache na mimi tu. Akaniambia ndugu, unajua sasa umekaa hapa muda mrefu sana tuoni mtu anakutembelea hapo. Kwani unangoja nani? So nikaanza kutembea saa 5, saa 6 na dakika zingine. Natembea katikati sasa ya barabara Njiru nikielekea pande ya Chokaa, maana sasa hawa wamenichosha, najaribu kutafuta mahali pa kwenda. Sina chochote. Hiyo ndio siku nilijua hauna rafiki. Hebu tangu mwenye karibu ambie wewe si rafiki yangu. Hauna rafiki. Nikaanza kutembea kati. Umewahi kuwa hauna nyumba Nairobi hii? Yaani hauna mahali unaweza ita nyumba. Hauna. Nilikuwa naenda airport kuoga airport. Naenda kuoga airport naoga huko. Ndio maana nikiona kina Joel hapa nasikia moyo wangu inainuka hivi. Sasa nikiwa kwa barabara niko kwa bridge ya hii ni Njiru bridge Chokaa. Si ndio unajua hapo? Nikasikia unajua vile M-Pesa inalianga kwa simu. Inalianga aje? Ting ting. Nikasikia ting ting, nikasema that sound like M-Pesa. And for a very long time M-Pesa haikuwa inaingia kwa simu yangu. So nasema, hey, that sounded like an M-Pesa. So nikaangalia. Kuangalia naona imeandikwa Ken somebody. Na unajua sijui yeye na jina yake nyumbani. Najua tu Ken Overcomers. Huyu ndugu sio memba wetu. Huyu ndugu anaomba kwa kanisa inaitwa Overcomers Church. Wakati nilikuwa nahubiri Kayole, nikihubiri kanisa yetu iko nyuma yao. So nikihubiri anapenda mahubiri. So anaepa kwao. Anakuja secretly huku kwetu kusikiza injili, alafu arudi kwao tena. Unaona sasa? Imagine mwenye wakati niangalia M-Pesa ting ting ting, nikasema ai, hii mtu sijui. Nikafikiria ni wrong number. So nikajua the best thing I should do as fast as possible is to do what? To withdraw it because I naweza reverse. Yes. I'm still telling the truth. Na sikuwa na hizi vitu nawaambia, huenda unashangaa kwa nini askofu anaongea hizi vitu. Naongea kwa encourage. Na wa encourage maisha inaweza kuwa mbaya saa nyingine. Na rekodi hiyo kitu, usifikirie si mzuri, ni mzuri. Ita encourage watu. Kumbe mtu mwenye anaweza kosa nyumba anaweza kuwa askofu. Ambie jirani, si askofu wako ndio huyu sasa. Sasa utafanya nini? Bwana sifiwe. So nikaangalia nikapata Ken somebody, sikujua hii Ken ni nani. Nika withdraw. Nikaingia kwa nyumba nikalipa 1000. Nikalala njaa. Hiyo siku nilala njaa, I remember. So mahali nilikuwa sitaki kusema zaidi, lakini nikalala. Asubuhi sasa ndio najaribu kutafuta yule alitumia pesa alikuwa nani. Ndio napata kumbe ni Ken wa Overcomers. No, sio Ken wa Repentance. Ken wa wapi? Kwani nyinyi mko na namba yangu? Uliza jirani, wewe una shida gani? Shida yako kabisa inaitwaga jina gani? That's how it is. Never ever look down on people based on the church they are coming from.
Usiwahi dharau watu kulingana na kile kanisa ambalo wanatoka.
No.
Hapana.
Sometimes they are better than us.
Wakati mwingine wao ni wazuri sana kutushinda.
I remember when I just got into suspension,
Nakumbuka wakati ambapo niliweza kufutiliwa nje,
the first person to buy me food
mtu wa kwanza kuninunulia chakula
actually was coming from Valley Road. Something, there's a church in Valley Road, inaitwa nini? Sitam, yes. Sitam.
alikuwa ni mtu ambaye anatoka katika kanisa la Sitam kule Valley Road.
Na alikuwa anasikiza mahubiri kwa YouTube. Alafu akapata nimetubu kwa YouTube. Akasema hebu tusimame na huyu ndugu anaweza collapse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Ken wa Overcomer, sina maji. Niko na maji. Kuna ingine mama zai baki moja na kuna ingine naona hapo. Hii ingine ni ya Joel, hii ni ya Ken. We sitakupea. Ambia jirani upewi. Joel, nashukuru. That call was good. He encouraged me. He really encouraged.
Mwito huu ulikuwa mwema kabisa, aliweza kunitia moyo.
He encouraged me a lot.
Alinitia moyo sana.
Bwana Yesu asifiwe. Cordless mic. I was told there was a new cordless mic, and we now have a, we have a new, and we are celebrating every single thing. We have a new HDMI cable here.
Tunasherehekea kila kitu. Tuko na HDMI ya cable mpya kabisa hapa.
Now the war vita bado iko. Hallelujah.
Hallelujah.
We are celebrating the mighty doings of Jehovah.
Tunasherehekea matendo makubwa kabisa ya Jehova.
What other thing has happened this week? We have been having so many celebrations. Nini imefanyika? Yes, we have new these curtains. Tumepata curtain ine mpya. Ine mpya. Meaning kama hii ilikuwa imeisha, tungedecorate mpaka huko mwisho, because now it can go up to the gate.
Kumaanisha inaweza songa hadi kwenye lango kuu.
We may not be the biggest church,
Huenda sisi si kanisa kubwa kabisa, lakini nataka kuhakikishia miongoni mwa zile kubwa tunakuja, tunakuja.
but I want to assure you, among the biggest, we are coming. We are coming. How many believes?
Wangapi wanaamini?
We look at the way we are today now.
Tazama jinsi tulivyo leo hii hapa.
When you see Pastor Emily Orina in the house,
Ukimwona mchungaji Emily Orira katika nyumba, kuna shida gani tena?
kwani kuna shida gani tena? Si imeisha. Na wewe ukikutana sasa na Pastor Phyllis mwenyewe, unaona mkubwa ya jikoni amefika. Sio unajua tu mambo iko sawa. Kwani wewe unatafuta nini tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. And this week I went to visit our beloved overseer. Hey, anaishi mahali mzuri. I said, why are you staying alone there, alone in a good place? You call some of like us, we come to that good place. So we are joining soon, and then I want to visit now. I want to begin visiting the overseers.
Je, unaenda kuinua mkono na kusema kama ni mimi?
She said, there is no lifting of hands. I just want to, there is a song that says, lifting hands, bowing down is all we've come to do. Are we going to sing it after this? Laying crowns, how does it go?
Casting crown.
Casting crowns. He's saying the only reason why we are here is to take crowns and place them down and worship him until we die. That's why we are here.
Sababu kwamba tuko hapa ni kutoa virauni vyetu na kuweka chini na kumwabudu hadi tufe.
Elder Muli, we see, where is Mama? Mama is here. Yes. You know, I don't have water. What do I do with people today? I'm going to take people's waters and give it to people. But anyway, Mama Elder Muli, we see you. Where is Kijana? I saw him somewhere here. Oh, yes, very powerful. And there was somebody on this seat in front of Pastor Emily. There was somebody on that seat. He has gone out. Yes, I think he's somewhere. Unajua, utaona Kevin akivunja mguu akikimbia kumtafuta. Ameshavunjika tayari akienda. Amevunjika mguu hata haiko. Hallelujah.
Hallelujah.
So how many have Bibles? Lift I see. Lift I see.
Ni wangapi wana Biblia? Inueni juu nikaweze kuona.
You know where I normally begin with this where?
Mnajua mahali ambapo kila wakati ninaanzia katika kikundi cha wacheza vinanda.
It is there. They're saying, ni tena ni sisi tena. Si leo anze na worshipers. Wacha nianze na worshipers basi. How many have a Bible? Lift it I see.
Wangapi wana Biblia? Inueni nikaweze kuona.
No, just raise it higher. Higher and higher and higher.
Juu na juu kabisa na kabisa.
Okay, for those who have not Bibles, we are giving you only this year.
Wale ambao hawana Biblia tunawapatia tu.
Mwaka huu. Is that okay?
Askofu should be this month.
Turudishe chini.
Ikuwe this month.
Up to what? This month.
This month.
By the end of this month. And as for many as that opinion say aye, the ayes have it. Now, how many have the big book?
Wangapi wana kitabu kubwa?
The big book.
Kitabu kubwa.
Hey, look at big books I see around. Lift it up, I see.
Inua juu kabisa nikaweze kuona.
Ndugu yangu anasema, askofu, hapo ungepita tu. Ako hapo mbele anashangaa. Alikuwa anataka kuomba wasia yake na wasia pia akasema, maneno ya vitabu.
Hakuna kupendana. Hallelujah.
Hallelujah.
So beloved people, last week in this place,
Hivyo watu wapendwa, wiki iliyopita katika mahali hapa
we were building deep on the solid foundation of salvation.
tulikuwa tunajenga kutoka vilindini kuhusiana na msingi thabiti wa wokovu.
And the sole reason why we are doing that,
Na sababu kwa tunafanya hivyo,
we want to build a stable salvation.
tunataka kujenga msingi thabiti kabisa katika wokovu.
Because I've said, many people have different type of salvation.
Kwa sababu nimesema watu wengi sana wana aina tofauti kabisa ya wokovu.
If you ask me, you will hear them saying, I'm born again.
Ukiniuliza mimi, utawasikia wakisema nimeokoka.
But if you dig deep, you realize that their foundation is not that stable.
Lakini ukichimba vilindini utapata kwamba msingi wao sio thabiti.
Beloved people.
Watu wapendwa, ndio sababu tuliamua,
So that is why we decided. His mic is a bit high. You will control him. Sindio? Not low. I want somewhere. Good. So that's the reason why.
ndio sababu kwamba,
Iko chini sana. That's the reason why.
ndio sababu kwamba,
Okay, raise it. That's the reason why.
ndio sababu kwamba,
Very good. That's the reason why we decided to teach these teachings.
ndio sababu tuliamua kufundisha mafundisho haya.
And ever since we began, beloved people, we laid our anchor
Na tangia tulipoanza, watu wapendwa, tuliweka nanga yetu
on the book of Luke chapter 6 from verse 46 to verse 49.
katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wake wa 46 hadi 49.
And then the book of Matthew chapter 7 verse 21 to 23.
Kisha kitabu cha Mathayo sura ya 7 21 hadi 23.
And we wanted to know the reason why those two books
Na tulitaka kujua kwa sababu gani vitabu hivyo viwili
has different expressions.
zina maandiko tofauti, vina maelezo tofauti.
But vile anajieleza pale. Because he's saying in the book of Luke chapter 6 verse 46,
Kwa sababu anasema katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wake wa 46
he begins by protesting that type of salvation.
anaanza kukulizia swali aina hiyo ya wokovu,
Protesting, like kuikataa, yes.
kuikejeli kabisa na kukataa.
It's like he's saying, why?
Kana kwamba anasema,
He start by, why do you call me Lord, Lord?
anaanza kwa kuuliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
Why do you call me Lord, Lord?
Ni kwa nini mnaniita Bwana Bwana
And you ignore everything that I say?
na mnapuzilia kila kitu ambacho ninakisema?
But if you go further, you realize that Matthew chapter number 7 says differently.
Na ukiendelea, ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 anasema tofauti.
He says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter.
Anasema sio kila mtu aniambie Bwana Bwana ataweza kuingia.
And then he's saying, many will come to me on that day.
Na kisha anasema watu wengi watanijia siku hiyo.
And last week we realized
Na Jumapili iliyopita tuliweza kutambua
that day that is calling that day
hiyo siku ambayo inaita siku hiyo
is the day of the rapture of the church.
ni siku ya unyakuzi wa kanisa.
And he's saying, many will come to me on that day,
Na anasema watu wengi watanijia katika siku hiyo na watasema, Bwana Bwana,
and they will say, Lord, Lord, did we not prophesy in your name?
je, hatukutoa unabii katika jina lako
Send out demons in your name?
na tukafukuza mapepo kwa jina lako na vitu vingi tulifanya kwa jina lako?
And many things we did in your name. And then I will tell them plainly, away from me, you evildoers,
Na kisha nitawaambia wazi wazi, ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu, sikuwajua ninyi.
I did not know you. So last week, we wanted to know, who are these people that the Bible calls evildoers?
Jumapili iliyopita tulitaka kujua ni nani hao ambao Biblia anawaita watenda maovu.
We set out to find them.
Tulijaribu kuwatafuta na kupata.
Tuliondoka kwenda kuwatafuta.
Tuliondoka kwenda kuwatafuta,
And as we were moving deeper, we read so many scriptures.
na tulipokuwa tunaingia vilindini tulisoma maandiko mengi kabisa na tukagundua ni waongo.
And we found out they are liars. Many things we found out.
Vitu vingi tulipata.
And then, last week we cleared.
Na kisha wiki iliyopita tuliweza kumaliza wakati Bwana anasema
When the Lord is saying, do not be happy that the enemy is submissive to you,
msiweze kuwa na furaha ya kwamba adui anajitiisha chini yenu,
but be happy that your names are recorded in the Lamb's Book of Life.
lakini furahieni ya kwamba majina yenu yamenakiliwa katika kitabu cha Mwanakondoo cha uzima.
And so last week we were digging deeper and deeper
Kwa hivyo wiki iliyopita tulikuwa tunachimba vilindi na vilindi kuweza kuelewa
to understand what the Bible says about these people.
kile ambacho Biblia inasema kuwahusu hao watu watenda maovu.
And I promised you that today
Na niliwaahidi kwamba leo hii
we will be handling something new.
tutaweza kushughulikia kitu kipya kabisa.
Something new. What was it?
Kilikuwa ni nini?
I hear no one.
Simsikilizi yeyote.
Nobody saying a thing.
The storms in the garden.
Dhoruba katika bustani.
So if you are writing, beloved people, in a clean place,
Kwa hivyo kama unaandika, watu wapendwa, katika mahali safi kabisa, ukurasa mpya, unaandika
you write the storms in the garden.
dhoruba katika bustani.
That is where we want to stay today for 1 hour, only 1 hour, exactly 1 hour. Somebody will monitor the hour watch for me. I'm going to, in 1 hour, my 1 hour starts now. It had not started, please.
Lisali yangu moja sasa ndio imeanza.
Let me check. What is the time now? It is 13:38. So I will finish at 14:38. Is that right? Are you okay with that? Muko sawa nayo? My 1 hour starts now.
Lisali yangu moja inaanza sasa hivi.
The storms in the garden, beloved people.
Dhoruba katika bustani, watu wapendwa.
I want to read the main scripture today.
Ninataka kusoma andiko la mwongozo leo hii.
The main scripture today is Genesis chapter number 3 from verse 7.
Andiko la mwongozo leo hii. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 7.
Genesis 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Overseer Mwangi Masere, we welcome you very much. And we want to come to Galilee, you know. And I promise you that when I return, that the first place I'll come.
Mwangalizi Mwangi Masere,
So I'm coming.
ninakuja.
Now that you have come, I'm going to come to Galilee.
Sasa kwa kuwa nitakuja.
You know, it's good to go to Galilee.
Ni vyema kuja Galilaya.
Galilaya ni mzuri. Hallelujah.
Hallelujah.
The storms in the garden, beloved people.
Dhoruba katika bustani, watu wapendwa.
He's saying in the book of Genesis chapter 3 verse 7, he says,
Anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7.
let me begin from verse 1.
Hebu tuanze katika mstari wake wa kwanza ili ukaweze kupata msingi wake.
So you get the foundation part of it. He's saying, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya.
He said to the woman, did God really say?
Akamwambia yule mwanamke, ati Mungu alisema kweli?
I don't like the way Swahili normally put it because it tells you how the devil is crafty. Anaanza eti, like kejeli, right? Eti Mungu, eti alisema nini? Eti huyu mtu alikuwa anakuambia aje? Eti. So he's saying, did God really say?
Ati kweli Mungu alisema?
He said to the woman, did God really say, you must not eat from any tree in the garden?
Akamwambia mwanamke, ati Mungu kweli alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
The woman said to the serpent,
Mwanamke akamjibu nyoka,
we may eat from the trees in the garden,
tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema
but God did say, you must not eat fruit from the trees that in the middle of the garden.
kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani.
And he's saying, and you must not touch it or you will die.
Na anasema wala kuuguza, la sivyo mtakufa.
You will not certainly die, serpent said to the woman.
Hakika hamtakufa, nyoka akamwambia mwanamke.
And then he's saying, for God knows that when you eat from of it,
Na kisha anasema, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala,
for God knows that when you eat from it, your eyes will be open
kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafunguliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu,
and you will be like God, knowing good and also evil.
mkijua mema na mabaya.
When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye,
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho,
and also desirable for gaining wisdom,
na tena la kutamanika kwa kujipatia hekima,
she took some and ate it.
akachuma matunda yale na akayala.
And she also gave some to her husband who was with her, and he also did what? He ate it.
Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Our main verse is now here.
Andiko letu la mwongozo liko hapa sasa.
Then the eyes of both of them were open,
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa,
and they realized that they were naked.
wakajitambua kwamba walikuwa uchi.
So they sewed fig leaves together and made a covering for themselves.
Hivyo wakashona majani ya miti wakajifunika.
And then he's saying, verse 8.
Na kisha anasema mstari wa 8.
Verse 8 is saying, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day.
Mstari wa 8 anasema, ndipo yule mwanamume pamoja na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni,
And they hid from the Lord God
wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani.
among the trees in the garden. But the Lord God called to the man,
Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi?
where are you? And then verse is saying, he answered, I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid.
Naye akajibu, mstari wa 10, nilikusikia katika bustani nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
And then he's saying, and he said to him, who told you that you are naked?
Kisha anasema, na akamwambia, ni nani aliyekwambia ya kuwa ulikuwa uchi?
Have you eaten from that tree that I commanded you not to eat from?
Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile?
Then the man said, the woman you put here with me,
Kisha mwanadamu akasema, huyu mwanamke uliyeniweka pamoja naye hapa
she gave me some fruit from the tree and I ate it.
alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala.
Then the Lord God said the woman,
Naye Bwana Mungu akamwambia mwanadamu,
"What is this you have done?"
ni nini hili ambalo umelifanya?
The woman said, "The serpent deceived me and I ate."
Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala.
And we stop there, the reading.
Na tunakomea hapa katika kusoma.
Now focus, beloved people.
Nilenge watu wapendwa.
Now listen now.
Sikiza sasa.
In the Garden of Eden,
Katika bustani la Edeni,
which I normally call Garden Main Altar,
mahali ambapo kila wakati ninaita madhabahu makuu ya bustani, kanisa hili la kwanza, Adamu pamoja na mkewe
this first church, Adam and his wife, they existed in three different stages.
walikuwa katika awamu tatu tofauti.
You can say, you can call it the three states of worship
Waweza kusema, unaweza kuita zile awamu tatu za ibada
took place in the Garden of Eden.
viliweza kutendeka katika bustani.
The three states of worship.
Zile hali tatu za ibada, hali tatu za ibada
Hali tatu za ibada took place in the Garden of Eden.
ilitendeka katika bustani ya Edeni.
If you read from creation
Ukisoma kutoka katika Uumbaji
to chapter 3 verse 1,
hadi katika sura ya 3 mstari wa kwanza, inanakili
records the innocent state.
ile hali ya kukosa hatia,
The innocent state.
ile hali ya kukosa hatia,
When Adam and his wife are both innocent,
wakati Adamu na mkeo hawana hatia.
and then you also find the benefits of that state.
Na pia unapata manufaa ya hali hiyo.
You realize that when they were still innocent, you can also call that state sinless state.
Unatambua wakati walikuwa hawana hatia, pia unaweza kuita hatua hiyo pasipo na dhambi, hatua bila dhambi.
Hatua bila dhambi. You can also call it a holy state.
Pia unaweza kuita ile hali takatifu.
When they were in those three states, hey, Israel, I have not introduced you, si ndio? Kuja hapa ni kuintroduce. Anashangaa hii mtu ameintroduce kila mtu, mimi ndiye aniintroducingi. Kimbia. I saw him anakaa na huruma huko nyuma. Na hajui huku si huruma, huku ni Joska. This guy, do you people know this man? This man has been missing in action for some days.
Je, amekuwa akikosekana katika upeo kwa muda.
So I've been introducing girls, girls, and people saying, this guy, kwa nini hataki boy child? So now you see boy child now.
Unaona kijana mwanaume sasa
So huyu mtu anaitwa Israel Ushindi Magati.
anaitwa Israel Ushindi Magati.
He was missing in the action.
Alikuwa amekosekana katika upeo, alikuwa nyumbani, lakini amewasili.
He was at home. But now he has arrived. So what do you want to say? You want to say, Okay, then. Thank you very much. One more is still missing.
Asante sana. Mmoja bado amekosekana, yuko shuleni, atakuja.
She's in school, she will come. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So we have said that in the garden they existed in how many states? How many states? The first state is called what? The innocent state.
Hali ya kukosa hatia.
So if you are writing, you write the benefits of innocent state.
Kwa hivyo kama unaandika manufaa ya kukosa hatia.
Hapana, hapana, hapana. Mama Askofu wache hiyo maneno. Mama Askofu anakuanga mbaya hivyo. Yeye ndiye andike kwa hiyo kitu. Yeye ndiye andike kwa hii kitu. Mgeni andika kwa hii kitabu. Unataka kupea ingine? Eti anamkatia karatasi moja. Hiyo utaandika hata vitabu mbili kweli. Hiyo askofu anakuwaje? Haya, mpelekee ukitubu kwake. Na umpe kalamu yako. Okay, wacha nimpe kalamu moja. Okay, thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The innocent state.
Hali ya kukosa hatia.
These are the benefits of the innocent state.
Hizi ndizo manufaa za kukosa hatia.
Number one, they were being visited daily by the Lord,
Nambari ya kwanza, walikuwa wanatembelewa kila siku na Bwana.
which means they enjoyed the holy presence of God,
Yamaanisha walifurahia uwepo mtakatifu wa Bwana,
daily fellowship with God.
wakiwa na ushirika kila siku na Bwana.
They were in the presence of the Lord.
Walikuwa uweponi mwa Bwana,
They enjoyed the holy cover
walifurahia ule kifuniko mtakatifu, uvuli mtakatifu wa Bwana.
of the Lord. The Lord was their defender, walking with them every day.
Bwana alikuwa ni mtetezi wao, akitembea pamoja nao kila siku.
When they were in their innocent state,
Wakati walikuwa katika hali ya kukosa hatia,
when their salvation was just beginning
wakati wokovu wao ulikuwa unaanza tu katika kanisa hilo, katika hali ya kukosa dhambi, Mungu aliwatembelea.
in that church, a sinless state, God visited them.
And they enjoyed the presence of God on daily basis.
na wakafurahia uwepo wa Mungu kila siku.
Number two, beloved people,
Nambari ya pili, watu wapendwa,
Genesis chapter 3
kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza
from verse 1 records the fallen state of worship.
inanakili ile hali ya mwanguko wa binadamu wa ibada.
Wa ibada. The fallen state of worship.
Hali ya mwanguko wa ibada,
When they are finally fallen in their salvation.
wakati ambapo sasa wameanguka katika wokovu wao.
And I'm saying these things intentionally.
Na ninasema mambo haya kimakusudi, kumaanisha
Meaning, there is a possibility of falling.
kuna uwezekano wa kuanguka.
There is a possibility of falling.
Kuna uwezekano wa kuanguka.
He's saying, Genesis chapter number 3 verse 1
Anasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza
records their fallen state
inanakili hali yao ya mwanguko,
when they finally disobeyed the instructions of salvation.
wakati ambapo walikosa kutii tii.
So they disobeyed.
Kwa hivyo wakakosa kutii.
So now if you are writing, how do you lay a strong foundation
Kama unaandika, unawekaje msingi thabiti ya wokovu wako?
of your salvation? By working on your obedience.
Kwa kufanyia kazi utiifu wako.
Listen to me.
Nisikilize,
If there is something so hard
kama kuna kitu ambacho ni cha juu kabisa
in Christian salvation,
katika Ukristo, wokovu wa Kikristo,
it's called absolute obedience.
inaitwa utiifu mkamilifu.
It is always very hard.
Kila wakati ni ngumu sana.
They failed that test in the garden.
Waliweza kuanguka katika jaribio hilo.
So in the book of Genesis 3 verse 1,
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza
recorded their fallen state of salvation
inanakili hali yao ya mwanguko katika wokovu,
when finally they fell to sin.
wakati sasa walianguka katika dhambi.
Now, what are the consequences of a fallen state?
Madhara ya hali ya mwanguko ni gani?
Number one, they lost the presence of God.
Nambari ya kwanza, walipoteza uwepo wa Mungu.
They lost the presence of God.
Walipoteza uwepo wa Mungu.
That is the first consequence that you find.
Hilo ndilo madhara ya kwanza ambayo unapata.
Number two, they began to run away from the presence of God.
Nambari ya pili, walianza kutoroka kutoka katika uwepo wa Mungu.
Number three, the comforting voice of God,
Nambari ya tatu, ile sauti ya kufariji ya Mungu
which was comforting them on daily basis,
ambayo ilikuwa inafariji kila siku,
now turned to be a terrorizing voice.
sasa inageuka na kuwa sauti ya tishio.
Terror.
Tishio.
They were afraid of the voice of God.
Walikuwa wametishika sana kwa sauti ya Mungu,
The voice they once ran to,
sauti ambayo walikimbilia kwanza mwanzoni,
they were now running away from.
sasa walikuwa wanaitorokea.
And that is the state of people every time they fall.
Na hiyo ndio hali ya watu kila wakati wanapoanguka.
And that's why I want to talk about.
Na hapo ndipo nataka kuzungumzia.
Then the third state of worship in the garden
Na katika hali ya tatu ya ibada katika bustani
was the restored state.
ni hali ya urejesho.
When finally they have been restored back in the presence of God.
Wakati sasa wamerejeshwa katika uwepo wa Mungu, walianguka wakaishi pale katika toba, Bwana karejesha,
They fell, they stayed, repented, God restored, and they still serve the Lord.
na bado wakamtumikia Bwana.
So what I want to bring to your attention here
Kila ambacho nataka kuleta katika umakinifu wenu
is that any time you teleza and fall,
na kwamba kila wakati ukiteleza na kuanguka,
do not do which that happened in the garden.
usitende kila ambacho kilitendeka katika bustani.
So let us go now, beloved people.
Wacha tuanze sasa, watu wapendwa.
Listen now.
Sikiza sasa
The three stages of their salvation.
zile hali tatu za wokovu wao.
I'm now focusing on stage number 2,
Sasa ninalenga ile hatua ya pili, mahali anasema nilisikia sauti yako na nikatoroka.
where he's saying, I heard your voice and I was running away. The fallen state of a believer.
Hali ya mwanguko ya muumini.
Beloved people, he said, I heard you and I ran
Watu wapendwa, anasema nilikusikia na nikatoroka na nikajificha katika bustani.
and I hid in the garden. And he said, the reason is, I was afraid.
Na anasema sababu ni kwamba niliogopa.
I have followed carefully
Nimefuatilia kimakini
the reason why people fear, thank you.
sababu kwa nini watu wanaogopa.
The reason why people fear repentance.
Kwa nini watu wanaogopa toba?
Number one, because of fear.
Nambari ya kwanza, kwa sababu ya hofu.
People run away of repentance because of fear.
Watu wanatoroka toba kwa sababu ya hofu.
When people fall,
Wakati watu wanaanguka,
It takes courage.
Inaondoa ujasiri.
It takes, inachukua, inabidi uwe na courage so you are able to face your sins
Inabidi uwe na ujasiri ili kwamba uweze kukabiliana na dhambi zako na kutubia dhambi zako.
and repent your sins. When the storm struck the garden,
Wakati dhoruba iligonga katika bustani,
when finally they realized they had fallen,
wakati hatimaye waligundua wameanguka,
something came out very fast,
kitu kimoja kilijiondokeza moja kwa moja, ni hali asili ya mwanadamu.
which is the true nature of man. Number one, defending themselves.
Nambari ya kwanza, akijitetea, kujitetea.
Kujitetea. If you listen to their repentance,
Ukisikiliza toba yao
it was full of self-defense.
ilikuwa imejawa sana na kujitetea.
When the Lord faced Adam
Wakati Bwana alikabiliana na Adamu kuweza kujua kutoka kwake
to get to know from him the reason for his fall,
sababu kwa nini ameanguka.
Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
He is looking for him so he can get to know why he is fallen.
Anamtafuta ili aweze kujua kwa nini ameanguka.
He did not face the Lord.
Yeye hakumwendea Bwana moja kwa moja, akamgeukia mkewe.
He turned to the wife. Listen to me, people.
Nisikilize watu, toba.
Repentance, as you are repenting, in your quest to repent,
Wakati unatubu, katika ile msukumo wako wa kutubu,
you should not seek to bring another person down.
usijaribu kumleta mtu mwingine chini.
In the quest of Adam to repent,
Katika ile hali ya Adamu kutaka kutubu,
he is actually trying to bring Eve down.
anajaribu kumleta Hawa chini.
It is not me, it is this woman.
Sio mimi, ni huyu mwanamke.
Repentance is only repentance when you are accusing no one.
Toba ni toba tu wakati ambapo haumshutumu yeyote.
What is repentance?
Toba ni nini?
Self-accusation.
Ni kujishtumu mwenyewe.
When you are accusing yourself before God.
Wakati unajishtumu mwenyewe mbele za Mungu.
Repentance is to accuse yourself before God.
Kutubu ni kujishtumu.
No, no. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
How do you normally repent?
Ni unatubu jinsi gani?
Accepting you are fallen.
Ukikubali mwanguko wako,
Kwa kuanguka, kwa kukubali umeanguka.
kwa kukubali kwamba umeanguka.
Wapendwa, when you fall, stop defense.
Wapendwa, wakati umeanguka,
Wacha kujitetea.
wacha kujitetea.
She's going to help you if in case you are not okay. But now listen.
Lakini sikiza,
If you fall, just accept.
ukianguka wewe kubali tu.
The first thing that the devil will always remove from you
Kitu cha kwanza ambacho adui ataondoa kutoka kwako
is ability to see your own weakness.
ni uwezo wa kuona udhaifu wako mwenyewe.
What is the foundation of repentance?
Ni msingi upi? Msingi wa toba ni gani?
Looking at your own problem by yourself and recognizing them.
Ukitazama shida zako wewe mwenyewe na kuzitambua, na baada ya kuzitambua
And after recognizing them, speaking about them openly.
ukiyazungumzia moja kwa moja wazi wazi katika toba yako, usiwalete wengine chini.
In your repentance, don't bring others down. Eti nimeanguka lakini umeanguka na nani?
Ati nimeanguka lakini tumeanguka na nani?
Hapana, umeanguka period.
Hapana. You have fallen, that is period.
Umesema mpaka na kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Adam is trying to repent,
Adamu anajaribu kutubu,
but his repentance is really not good.
lakini toba yake sio nzuri.
Lord, it is true, but this woman you brought,
Bwana, ni kweli ya kwamba huyu mwanamke uliyemleta hapa,
and if you listen to him, he's also almost accusing God.
na ukimwangalia vizuri kabisa anamshutumu Mungu.
Ukimsikiza pole pole, it's like about to accuse God.
Ukimsikiza pole pole, yuko karibu kabisa kumshutumu Mungu.
Now, many Christians want to repent,
Wakristo wengi wanataka kutubu, lakini katika toba yao
but in their repentance, they also try to accuse others.
wanajaribu kuwashutumu wengine.
Beloved, repentance is self-accusation.
Wapendwa, toba ni kujishtumu mwenyewe.
When you are accusing yourself before God.
Wakati unajishtumu mwenyewe mbele za Mungu.
So stop accusing people.
Kwa hivyo wacha kushtumu wengine.
Number two, beloved people,
Nambari ya pili, watu wapendwa,
when the storm struck,
wakati dhoruba iligonga,
the first thing that you see happening to them,
jambo la kwanza unaona ikiwatendekea,
cover up.
wakijifunika,
Trying to cover their weaknesses. If you're writing,
kama unaandika,
the storms of life, of salvation, at home, at work, has capacity to make you run away from God.
dhoruba ya maisha, ya wokovu, nyumbani, kazini, ina uwezo kukufanya kutoroka Mungu.
When you hear them calling,
Unaposikia wakiita, Wanasema, askofu, sasa ni miaka 3, ni miezi 3, ni mwaka mmoja, nimekuwa katika nyumba, siendi kanisani.
they say, Bishop, it is now 3 years. It is now 3 months. It is now 1 year. I have been in the house, not going to church. You ask them why?
Unawauliza kwa nini?
Why have you not gone to church?
Kwa nini hujaenda kanisani?
They say they did something that broke my heart inside the church.
Wanasema walinifanyia kitu ambacho kilinivunja moyo wangu kanisani,
So I ran away from the Lord.
kwa hivyo nikatoroka Bwana.
One thing that you learn here, immediately Adam fell,
Kitu kimoja najifundisha hapa, wakati tu Adamu alianguka hivi, kitu cha kwanza kilikuja mawazoni mwake ni kutoroka.
the first thing that came into his mind is run away. Now listen, never ever listen to that voice.
Sikiza, usiwahi kamwe katu kusikiliza sauti hiyo,
The voice that advises you to run away.
ile sauti ambayo inakuambia utoroke.
The storms of life has capacity
Dhoruba ya maisha ina uwezo
to make you run away from God.
kukufanya kutoroka Mungu.
That is number one.
Hiyo ni nambari ya kwanza.
Number two,
Nambari ya pili,
how did they handle themselves in the time of their storm?
walishughulika namna gani wao wenyewe wakati wa dhoruba?
How did they handle themselves
Walijishughulisha jinsi gani?
during their time? I gave you the book of Psalms 32 verse 2 verse 1 last time,
Niliwapeni kitabu cha Zaburi 32 mstari wa kwanza wakati uliopita,
which was saying,
ambayo ilikuwa inasema,
when I kept silent before I repent.
wakati nilinyamaa kabisa kabla nitubu.
The importance of repentance is hidden there.
Umuhimu wa toba umefichwa pale, lakini nataka kusoma maandiko mawili,
But then, I want to read two books. Luke 6:48
kitabu cha Luka 6:48
and Jeremiah 8 verse 4.
na Yeremia 8 mstari wa 4.
I'm running because of time.
Ninakimbia kwa sababu ya wakati.
Luke chapter 6 verse 48.
Kitabu cha Luka 6:48.
If whoever is running, just run with me. Say amen if you are there.
Sema amina kama uko pale.
Okay, nobody, only one person is there. But let me run. How many are there?
Hebu nikimbie. Ni wangapi wako pale?
No, Pastor Yvonne is not there. Actually, she's not even opening a book. He's saying,
Anasema
verse 48.
mstari wa 48,
They are like a man building a house that dug down deep and laid foundation on the rock.
wao ni kama
When people fall down,
je, watu wanapoanguka hawainuki?
do they not get up? When someone turns away,
Mtu anapopotea,
do they not return?
je, harudi?
Why then have these people turned away?
Kwa nini basi watu hawa walipotea?
Why does Jerusalem always turn away?
Kwa nini Yerusalemu inapotea kila mara?
They cling to deceit.
Wanang'ang'ania udanganyifu
They refuse to repent.
na wanakataa kutubu, wanakataa kurudi.
They refuse to return. I have listened attentively,
Nimewasikiliza kwa makini,
but they do not say what is right.
lakini hawataki kusema lililo sawa.
No one repents of their wickedness, saying, what have I done?
Hakuna anayetubia makosa yake akisema nimefanya nini?
Now look at me, everybody.
Kila mtu.
I have hammered this thing here, and this is now my fourth week.
Nimehubiri jambo hili hapa na sasa hii ni wiki yangu ya 4.
The best foundation you can lay your salvation on
Msingi ulio bora kabisa ambao unaweza wekeza wokovu wako kwayo
is the foundation of repentance.
ni msingi wa toba.
Ability to recognize your own weakness.
Uwezo wa kuweza kutambua udhaifu wako mwenyewe.
Ability to recognize where you are going wrong.
Uwezo wa kuweza kutambua mahali ambapo unaenda mrama.
Look at me now.
Nitazame sasa.
When you listen to this scripture,
Unaposikiliza andiko hili, unasikiliza nini?
what do you hear? The Lord crying for their souls.
Bwana akililia nafsi zao, na jinsi vile analia,
And the way he's crying, he is wondering why they have refused
anashangaa kwa nini wamekataa kutubu.
to repent. And if you listen to this, the spirit of that book,
Na ukisikiliza roho wa hicho kitabu,
these people are fallen.
watu hao wameanguka.
Si ndio? Ukisikia vile naongea, they are fallen.
If you hear the way they are speaking, it is true that they are fallen.
He's saying, when people fall down,
Anasema watu wakianguka chini, je, hawatubu?
do they not repent? When people fall down,
Je, watu wanapoanguka hawainuki?
do they not get up?
When someone turns away,
Mtu anapopotea,
do they not return?
je, harudi?
Why then have these people turned away?
Kwa nini basi watu hao walipotea?
Why does Jerusalem always turn away?
Kwa nini Yerusalemu inapotea kila mara?
They cling to deceit.
Wanang'ang'ania udanganyifu
They refuse to repent.
na wanakataa kutubu, wanakataa kurudi.
They refuse to return. I have listened attentively,
Nimewasikiliza kwa makini,
but they do not say what is right.
lakini hawataki kusema lililo sawa.
No one repents of their wickedness, saying, what have I done?
Hakuna anayetubia makosa yake akisema nimefanya nini?
Now look at me, everybody.
Nitazame kila mtu.
I have hammered this thing here, and this is now my fourth week.
Nimehubiri jambo hili hapa na sasa hii ni wiki yangu ya 4.
The best foundation you can lay your salvation on
Msingi ulio bora kabisa ambao unaweza wekeza wokovu wako kwayo
is the foundation of repentance.
ni msingi wa toba.
Ability to recognize your own weakness.
Uwezo wa kuweza kutambua udhaifu wako mwenyewe.
Ability to recognize where you are going wrong.
Uwezo wa kuweza kutambua mahali ambapo unaenda mrama.
Look at me now.
Nitazame sasa.
When you listen to this scripture,
Unaposikiliza andiko hili, unasikiliza nini?
what do you hear? The Lord crying for their souls.
Bwana akililia nafsi zao, na jinsi vile analia,
And the way he's crying, he is wondering why they have refused
anashangaa kwa nini wamekataa kutubu.
to repent. And if you listen to this, the spirit of that book,
Na ukisikiliza roho wa hicho kitabu,
these people are fallen.
watu hao wameanguka.
Si ndio? Ukisikia vile naongea, they are fallen.
If you hear the way they are speaking, it is true that they are fallen.
He is saying, when people fall down,
Anasema watu wakianguka chini, je, hawatubu?
do they not repent? In the garden, when they fell, they refused to repent.
Katika bustani wakati walianguka, walikataa kutubu.
The first thing that came to their mind
Kitu cha kwanza kilikuja katika mawazo yao ni kutoroka.
is to run away. And I told you last time in this place that when I fell to immorality
Na niliwaambia wakati uliopita mahali hapa ya kwamba wakati nilianguka katika uasherati miaka 3 iliyopita,
3 years ago, the first thing that came to my mind was to run away.
jambo la kwanza lililonijia ni kutoroka.
And I told you how I ran to Tanzania.
Na niliwaambia jinsi vile nilitoroka kwenda Tanzania,
Mama Overseer also is trying to do it, but let me not give her water now. If she tried the second time, I'll give her now water. For the first time, let me not give her. Bwana Yesu asifiwe. The first instinct of everybody that falls to run away.
ya kwamba dhamira ya kila mtu ambaye anaanguka ni kutoroka.
Okay? He is wondering
Anashangaa
why they have refused to return.
ni kwa nini wamekataa kurudi.
So now when you listen to the voice of God there,
Unaposikiliza sauti ya Mungu pale,
actually he is not lamenting of their fall.
yeye halilii mwanguko wao.
He is not even worried why are they falling.
Ashangae hata hajashtushwa kwamba wameanguka.
What worries the heart of God
Kile ambacho kinasumbua moyo wa Mungu
is why they are refusing mercy.
ni kwa nini wanakataa rehema.
That's what is worrying God more.
Hicho ndicho kinamsumbua Mungu kabisa.
Instead of God asking,
Badala ya Mungu kuuliza
why do Jerusalem always fall and fall like this?
ni kwa nini Yerusalemu kila wakati inaanguka na kuanguka hivi, kwa nini wanaanguka hivi?
Why are they falling like this? He's asking, why do they fall then fail to repent?
Anauliza kwa nini wanaanguka na kisha wanakataa kutubu.
Now listen, many people, as they are trying to escape repentance,
Sikiza, watu wengi wakati wanajaribu kuepuka ile toba kama Adamu,
like Adam, they have run to different altars.
wamekimbia katika madhabahu tofauti, ndiyo,
Yeah. And hid there.
na kujificha pale.
The first thing that happened to Adam here,
Kitu cha kwanza kilichomtendekea Adamu hapa, ameanguka.
fallen, when God comes, instead of facing the holiness of God
Wakati Mungu anakuja, badala ya kuweza kukabiliana na utakatifu wa Mungu na katika yule unyenyekevu wa toba, anamwambia Mungu, nilikusikia ukija na niliogopa na nikatoroka na kujificha.
in humility of repentance, he's telling God, I heard you coming and I was afraid, so I ran and hid. So the first thing that you see from human nature
Jambo la kwanza ambalo unaona katika asili ya mwanadamu
is that any time you are told you are wrong,
ni kwamba kila wakati ambao umekosea,
wakati wote ukiambiwa wewe umekosea, the first thing that comes to your mind is self-defense.
ukiambiwa umekosea, jambo la kwanza linakuja katika mawazo Yako ni kujiweza kujitetea mwenyewe, na huyo ni shetani mwenyewe.
Now that is Satan proper. That is not Satan.
Huyo ni shetani.
I know some of you have come from different altars to hide here.
Nimejua wengine wenu wametoka katika madhabahu tofauti kujificha hapa.
I am aware.
Ninajua
Hata when I'm pastoring you, I am fully aware that you are hiding.
hata kama ninakuchunga, ninajua kama unajificha.
Sio wewe. Uulize jirani utajificha mpaka lini sasa?
Uliza jirani, utajificha mpaka lini?
Mama askofu ajibu utakuuliza, hebu nikuulize wewe basi, wewe utajificha mpaka lini?
Let me ask you, when will you hide? Until when?
No, have you not seen?
Hapana. Je, si umeona
Adam was not hiding out of the garden.
Adamu alikuwa anajificha nje ya bustani?
He was hiding inside the garden.
Alikuwa anajificha ndani ya bustani.
But let me ask you, garden was meant for what?
Lakini wacha nikuulize, bustani ilikuwa imekusudiwa kufanya nini?
Garden was meant for worship.
Bustani ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya ibada,
It was not meant for hiding.
sio ya kujificha.
And as they were worshiping innocently, without the fall, they were with God.
Na wakati walikuwa wanaabudu pasipo na hatia, bila mwanguko, wako na Mungu.
But when they fell, they did not jump out of the garden.
Lakini wakati wameanguka, hawakuondoka katika bustani,
They remained in the same, same garden, but now another part of the garden.
walibaki pale katika bustani, lakini sehemu nyingine ya bustani
Wakaenda kwa sehemu ya kona huko.
wakaenda sehemu ya pembeni kule, pengine ni Kayole altar,
Pengine ni Kayole altar huko, au pengine ni Dandora main altar, ama ni Galili huko Sondu.
labda ni Dandora main altar, ama ni Galili kule Sono.
Ameingia the same, same area,
Ameingia mahali pale pale katika bustani ile akijificha.
the same garden, hiding. Eti anafikiria akibadilisha altar ametubu.
Hata anafikiria that when he changes the order he has repented.
Hao ni wabaya sana. Anakuja alafu akishakuja
They are very evil when they come and after they have come.
anasema, askofu, huko na kazi gani tukusaidie?
They say, Bishop, which job is here so that can be
Alafu anapata askofu kama mimi niko natamani wafanyikazi.
They get a bishop like me who is really yearning for workers.
Wazee mna
Poeza dhoruba.
I thought he would have calmed the storm
Niliwaza ya kwamba angeituliza lile dhoruba na achukue Petero katika mashua.
and take Peter back in the boat. Look, look, look at me, look at me, look at me.
Tazama, tazama yale upepo,
The waves. No, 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 not the wind, the waves.
mawimbi.
Mawimbi. Look, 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 look at this.
Tazama
Heavy and huge.
mawimbi kubwa na ile nzito,
But the Messiah is walking on the same waves that terrifies them.
lakini Masia anatembea katika yale mawimbi nzito ambayo inawapatia hofu.
Look at me.
Tazama hivi,
Like this. Waves will come rolling like this.
hiyo mawimbi inakuja kama inabiringika na anayakanyagilia hivi,
And he's stepping on them like this. Using the same, same things they fear
akitumia yale vitu waliokuwa wakiogopa ili apate kuja kwao.
to come to them. He's using the same, same storm they fear.
Anatumia lile dhoruba ambaye wanaogopa,
The same, same storm that terrifies them.
dhoruba hile ambaye iliwatia hofu anaitumia kukuja kwao,
He's using to come to them. The same storm.
dhoruba hile.
So, between Peter and the 11 who remained in the boat,
Ndiposa kati ya Petero na wale 11 waliobaki kwenye mashua,
who made the right decision?
ni nani alifanya uamuzi mwafaka?
I want to hear you people. Overseer is saying those who remained. How many are with him? Okay, wengine wana amani. Oh, I mean, imani. Okay. Between Peter who jumped out to meet the Lord, he said, Lord, is that you, Lord?
Kati ya Petero ambaye alitoka akasema, Bwana ni wewe, na Yesu akasema ni mimi, sio ile ghost.
And Jesus said, it is me, it is not a ghost. Sio ghost. And he said, if it is you, then call me, I come.
Akasema kama ni wewe niite, nitakuja.
Then God, the Lord said, come, Peter, come.
Alafu Bwana anasema kuja Petero, na Petero akaruka nje kwenda.
And Peter jumped out to go. Between Peter who jumped out to go and the 11 who remained, who made the right decision?
Kati ya Petero huyu aliyeruka nje na wale waliobaki, nani alifanya uamuzi mwafaka?
And as for many, as for Peter, say I.
Ai.
And as for many, as for those who remain inside 11, say nay. The nays have it. So we say, ask up now, may rig election. Now listen.
Sikiza.
No, just listen, just look at this.
Sikiza, tazama hii.
If you want to know that they were right,
Kama unataka kujua walikuwa sawa,
Jesus returned Peter in the boat first.
Yesu alimrejesha Petero kwa mashua kwanza.
He did not call me when he's outside.
Yeye hakuipoeza akiwa nje.
So the first thing you need to know is this.
Ndiposa jambo la kwanza la kujua ni
Why is Peter jumping out?
kwa nini Petero anaruka nje.
That's what you want to know.
Hiyo ndio tunataka tujue.
If you read this scripture, there was a lot of wailing and cries in the boat,
Ukisoma andiko hili, kulikuwa na kulia nyingi na kuomboleza ndani ya mashua, na hofu na utetemeko na tishio ilikuwa imekuja katika mashua.
and fear and horror and terror had struck the boat. They were wailing.
Walikuwa wanaomboleza, walikuwa wanalia, walikuwa wanaogopa.
They were crying. They were afraid. It was the deep of the night, and the wave is strong.
Ilikuwa usiku wa manane na ile dhoruba ilikuwa mingi.
So when Peter saw the Messiah, yule ni Yesu, ni wewe, I am coming there.
Ndiposa Petero alipoona Masihi na akasema, ni Yesu, ni wewe, nakuja hapo.
He did not want to remain here.
Yeye hakutaka kubaki hapa.
Now,
Sikiza sasa,
that is the same thing that Adam did.
hiyo ndio jambo ambaye Adamu alifanya.
When storm strikes,
Wakati dhoruba inagonga, kila wakati toroka.
all the time, run away. That's the first thing.
Hiyo ndio jambo la kwanza.
So Peter is running away from what?
Petero anakimbia kutoka kwa nini?
Oh, no.
Hapana.
Peter is running away from what?
Petero anakimbia kutoka kwa nini?
From the boat.
Kutoka kwa mashua.
We have said that the boat can symbolize what and what?
Tumesema ya kwamba mashua ina ya kwanza
Number one, salvation. Number two, family.
wokovu, ya pili familia, kanisa.
Number three, church. So if we are now addressing Peter,
Sasa kama tungekuwa tunamwelekeza Petero,
did he make the right decision or not?
je, alifanya ile uamuzi mwafaka au la?
I hear nobody.
Sisikii mtu.
Listen, people.
Sikiza watu.
When the storm strikes between you and your husband,
Wakati dhoruba inagonga kati yako na mumeo, imegonga familia yako.
it has now struck your family. Either one has fallen to immorality the way I fell.
Pengine mmoja ameanguka kwa washerati jinsi mimi.
Do you think it would be a good idea if Mama would have run away?
Je, itakuwa ni uamuzi mwafaka kama mama angetoroka?
If Mama would have run away, it was within her rights.
Kama mama angekimbia, ilikuwa katika haki yake,
Just the way it was within the rights of Peter
jinsi ilivyokuwa haki ya Petero ili atoroke nje.
to jump out. Peter did not want to care about the 11.
Petero hakutaka kujali kuwahusu wale 11.
He said, hapa kila mtu afanye nini?
Akasema hapa kila mtu afanye nini?
Kila mtu ajiokoe.
Kila mtu ajiokoe.
Thank you for remaining.
Asante kwa kubaki.
Thank you, you remained.
Asante ulibaki.
Because she would have jumped out and said, I don't care, kila mtu afanye nini?
Maana angeruka nje aseme sijali kila mtu afanye nini.
How many remembers Lot's family?
Ni watu wangapi wanakumbuka familia ya Lutu?
When the woman jumped out,
Wakati mwanamke aliruka nje, nini ilitendeka?
what happened? The entire family went down.
Familia mzima ilienda chini.
Because now Lot slept with his daughters.
Kwa sababu sasa Lutu akalala na binti zake.
And the Amorite and the Hittites, I think Jebusite or Hittite, one of the nations were born.
Na Waamori na Wajubi walikuwa wamezaliwa.
Listen to me, people.
Sikiza watu,
Even if it is wrong and tough in your family,
hata kama ni mbaya na ngumu familia yako, baki umesimama, mumngojee Bwana.
remain standing. Just wait on the Lord. Even if your wife is sick or your husband is a drunkard, he's coming back home late,
Hata kama mkeo ni mgonjwa ama mume wako ni mlevi, anarudi nyumbani kuchelewa,
keep on praying and trusting God.
endelea kuomba na kumtumainia Bwana.
If my wife would have jumped out of the boat,
Kama mke wangu angeruka nje ya mashua,
amungekuwa na pastor leo.
hamungekuwa na mchungaji leo.
Hebu nimpe maji kwa kutochotoka. Na najiuliza, I don't know how many women can do that. I don't know.
Sijui ni wamama wangapi wanaweza fanya hivyo, sijui.
I don't know how many women is, because wengine wanasema hai mimi nitaenda kwetu ushago
Sijui wangapi wanasema, kwa sababu wengi wanasema mimi nitaenda kwetu nyumbani.
aiweo ndani nitaenda aiweo.
Huko Ayweyo ndani nitaenda.
Nitakaa huko aiweo, sitaki maneno aiweo city. Nitakaa huko.
Nitakaa huko Ayweyo City, nitakaa huko.
Hawezi niletea magonjwa hapa.
Haezi leta magonjwa hapa.
Na hivyo ndivyo familia nyingi zilifanya nini? Ziliporomoka. Je, let me ask you.
Na wacha nikuulize,
If your husband is of Catholic
kama mume wako anatoka Katoliki
And he has refused to go to repentance.
Na amekataa kuja katika toba.
Amekataa usiende toba.
Amekataa usiende toba.
What do you do?
Unafanya nini?
It is called storm in the house.
Inaitwa dhoruba katika nyumba.
Your husband belongs to another church.
Mume wako anatoka katika dhehebu nyingine.
You are in repentance and holiness.
Wewe uko katika toba na utakatifu.
He has now said, you are not going to that church.
Na amesema hautaenda hiyo kanisa.
You decide between marriage and that church.
Unaamua kati ya ndoa yako na hiyo kanisa.
What do you do?
Utafanya nini?
Do you jump out of marriage?
Leo kila mapenzi ya Bwana iko hapa.
God is here. Mama overseer, si ndio?
Mama Overseer, si ndio?
Because the will of God says, according to Paul, that if your husband is not born again,
Maana mapenzi ya Bwana inasema kulingana na Paulo ya kwamba kama mume wako hajaokoka usimwache.
do not divorce him. That is Paul saying.
Huo ndio Paulo akisema.
He said, do not divorce him.
Anasema msiwachane.
How many people knows Esther?
Watu wangapi wanamjua Esther?
How many knows Esther?
Watu wangapi wanajua Esther?
Are you aware that Esther, being a Hebrew,
Je, unajua ya kwamba Esther kama Mwibrania
got married to an unbeliever,
alioleka kwa mtu ambaye asiamini,
a drunkard king?
kimfalme mlevi,
And the wife of that king was called Vashti.
na mke wa huyo mfalme alikuwa anaitwa Vashti,
And Vashti was called to dance before a drunkard king.
na Vashti akaitwa apate kucheza mbele ya mfalme mlevi.
Mfalme akalewa akasema, leta Esther na ni Vashti akuje akatike hapa.
Mfalme akalewa akasema, leta mke wangu Vashti akuje katike hapa.
I want her to dance before me and please me with my nobles.
Nataka akuje hapa acheze mbele yangu anifurahishe na watu wangu.
And Vashti alikuwa, I don't know, let me not say watoba. Lakini Vashti said no.
Lakini Vashti akasema hapana, nitafanya aje hivyo?
How can I do that? You are drunk, you are making decision on the influence of pombe.
Umelewa, unafanya uamuzi juu ya pombe.
And the elders sat and they said, do away with her because she has disobeyed you.
Na wazee wakakaa na wakasema, hebu muondoe kwa sababu amekosa kukuheshimu.
Esther came knowing too well that this man is a drunkard.
Esther akaja akijua vizuri huyu mtu ni mlevi.
Esther came knowing.
Esther alikuja akijua, na alipokuja na akakutana na hiyo ndoa, ndani ya hiyo ndoa
And when she came and joined that marriage, inside that marriage, she began something called prayer and fasting.
alianza kitu ambayo inaitwa kufunga na saumu.
And when you read further,
Na ukisoma ukielekea ndani unapata
you find that the same husband to Esther
ya kwamba mume ule ule wa Esther
is the one who released Akina Nehemiah and Ezra to go build the altar of God in Jerusalem.
ndio ule ambaye aliwacha Nehemia na Ezra waende wajenge ile hekalu ya Yerusalemu, na akatoa fedha zake akatengeneza amri.
And even contributed money and made law. If you listen carefully, the same husband to Esther saved the nation of Israel.
Ukisikiza vizuri, mume huyu wa Esther aliitawala nchi ya Israeli.
Listen, people, when storm struck your family, do not jump out.
Sikiza watu, wakati dhoruba inagonga familia, usiruke nje, baki kama uko ndani mpaka Yesu akukujie.
Remain inside until Jesus comes for you. That is my advice.
Hiyo ndio ushauri langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And therefore I can say, do not change altars because of the storm.
Ndiposa naweza sema usibadilishe madhabahu kwa sababu ya dhoruba.
Remain in your church.
Baki kwa kanisa lako, Bwana atakuja.
The Lord will come. Usiwache toba. You hear them, I see them nowadays everywhere kwa social media. They once were here.
Na
Now they are the other side. Now they are saying we are bad. We are not bad.
unasikia wako kila mahali na waona kwenye social media wakitoa ile uamuzi wao wakisema ya kwamba sisi ni wabaya, na walikuwa huku.
Even though the storm is raging,
Ingawaje dhoruba ni mingi, Bwana alitupatia mashua,
the Lord gave us a boat. And we are firmly sitting in it.
na sisi ni familia, tumeketi ndani.
Tumeketi ndani kwa ujasiri sana.
Tumeketi ndani kwa ujasiri sana.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I will not change repentance and holiness.
Sitabadilisha toba na utakatifu.
Eti sasa mimi niende roho fwenyi.
Ati sasa mimi niende huko kwa roho.
Jua kule kwetu kuna kanisa inaitwa roho fwenyi.
Huko kwetu kuna kanisa inaitwa Roho Fwe.
Kule kwenu inaitwa roho msanda. Roho msambwa. Ile dini ya kwenu ile ya ajabu inaitwa nini? Ile dini nyingine iko na vituko. Iko. Kwetu kuna watu wanapiganga akona msalaba hapa anapiga dingli dingli, na wewe kwenu hakuna. Haujui nini? Hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Do you change altars?
Je, unabadilisha madhabahu?
Now I want to come now to the repentance, not the JOSKA main altar.
Sasa nataka nikuje kwa toba na utakatifu katika madhabahu ya Joska.
Sasa nikuulize.
Nikuulize.
Sasa kama hatujajenga sasa unataka kwenda?
Sasa kama tujajenga unaenda?
Si uende.
Si uende.
Enda mapema tujue hauko.
Enda mapema tujue hauko.
Bibi yako.
Simameni. Ukiwaona ni watoto wawili wanapendana wakaoana, sivyo? Wanakaa watoto walizaliwa kwa same house, right? Nganga, are you aware the storm is coming to your marriage? I know right now unamuita honey, sweetheart, sweetie, baby. Time is coming utakuwa unamuita where? Storm is coming.
Dhoruba inakuja.
Every marriage must be tested.
Kila ndoa lazima ijaribiwe.
Every marriage is tested.
Kila ndoa lazima ijaribiwe.
Lazima utatestiwa ndugu yangu.
Lazima ujaribiwe ndugu yangu.
Utatestiwa, be ready for it.
Utajaribiwa, kuwa tayari.
Now put a firm foundation that can help you during storms.
Sasa weka msingi thabiti ambaye inaweza kukusaidia wakati wa dhoruba.
Na hata kama ni ngumu, remain with your wife.
Na hata kama ni gumu, ubaki na mke wako, ubaki na mume wako.
Remain with your husband. There is no better man.
Hakuna mtu mzuri, hakuna mwanaume mzuri,
Mwanaume mzuri. There is no better altar.
hakuna madhabahu nzuri.
Sasa wewe unataka kutoka kwa sababu tutajenga, sasa unataka kwenda wapi? Eti unataka kwenda kwa ile iko na zulia nyekundu, hata hii si nyekundu. Unataka fan, sisi tuko tuna enjoy natural air. What is your problem? We are enjoying life.
Shida yako ni gani? Tunafurahia uhai.
Mahindi, wewe umewahi altar gani kuna mahindi kando? We are here. This is home. This is the best place to be.
Tuko hapa, hapa ni nyumbani, mahali bora pakuwa.
And God has brought you.
Na Bwana amekuleta.
We will move step by step.
Tutaenda hatua kwa hatua.
Next time you come overseas, you will find this place is all covered and there is quarry chips here.
Siku nyingine ukikuja waangalizi, utapata ya kwamba mahali hapa pamefunikwa na kumejengwa vizuri hapa.
And people are sitting on a source will be the source of your safety during storms.
Wokovu itakuwa usalama wako katika dhoruba.
So do not jump out of salvation because now you are in a storm.
Usitoke ndani ya wokovu kwa sababu uko kwa dhoruba.
Just remain in. The Lord is coming to help you.
Baki tu ndani, Bwana anakuja kukusaidia.
Beloved people, beloved people, when you read the scripture, you see there was a strong wind against the boat in the middle of the sea.
Watu wapendwa, watu wapendwa, ukipata kusoma andiko inasema kulikuwa na ile upepo mkali sana katikati ya usiku.
What does it mean?
Yamaanisha nini?
There will always be a strong wind against your salvation,
Kila mara kutakuwa na ile upepo mkali sana kinyume na wokovu wako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kanisa yako.
or against your marriage, or against your church. What is the advice?
Ushauri ni upi?
Remain inside.
Baki ndani, Bwana anakuja.
The Lord is coming. Number 4, that strong wind was challenging the integrity of the material used by building the boat.
Ya nne, hiyo dhoruba mkali ilikuwa inatia changamoto ile material iliyotumika kujenga hii mashua.
I am saying again, the strong wind that struck them in the middle of the sea
Nasema tena, hii upepo mkali ambayo iliwagonga katikati ya usiku ilikuwa ni ya kuwatia moto, kuwapatia changamoto.
was to challenge the kuchanga moto. It was to challenge the integrity of the materials they used
Ilikuwa ni kuwapatia changamoto kwa yale vifaa waliotumia
as they were building their boat.
walipokuwa wakijenga mashua yao.
But now we have agreed that the boat can mean salvation,
Lakini tumeelewana ya kwamba mashua inaweza maanisha wokovu, inaweza maanisha ndoa yako.
can also mean your marriage. So what does it mean?
Inamaanisha nini?
The storms normally comes to challenge the integrity of the materials you used as you were building your marriage or you are building your salvation.
Dhoruba kila mara inakuja ipate kukuchangamsha ile uadilifu ya yale vifaa uliotumia ulipokuwa unajenga ndoa yako ama unajenga wokovu wako.
So it brings you to this one.
Ndio maana inakuleta kwa hii,
Which materials are you using to build your salvation?
unajenga wokovu wako na vifaa gani?
Which materials are you using?
Unatumia vifaa gani?
Because he's saying it came to challenge, to test the integrity,
Maana anasema ilikuja kujaribu uadilifu wao,
to test the durability of the materials they used.
ilikuja kujaribu yale vifaa waliotumia kile kukawia,
Say durability. Say kwa sauti. It was to shake them and see how long they can stand.
ilikuja kuwatikisa ili ijue wanaweza stahimili kiwango gani.
The high lacking abilityness.
Ile kustahimili ya muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana. That storm that is with you now, the storm you are facing right now, is actually testing the integrity of your salvation
Hiyo dhoruba ambayo iko na wewe sasa, dhoruba ambayo unapata sasa imekuja kujaribu uadilifu wa wokovu wako
and the integrity of the foundation of your salvation
na uadilifu wa msingi wa wokovu wako
and the integrity of the materials you used
na uadilifu wa vifaa uliotumia kwa kujenga wa ile msingi wako ya ndoa yako, ya wokovu wako.
in building your foundation of your marriage and salvation. Beloved people, I know you are going through different challenges.
Watu wapendwa, najua mnapitia changamoto tofauti.
From now on, and
Kuanzia sasa
Suitability of the materials you used.
Ile kustahimili ya material, ile vifaa uliotumia.
Read with me the book of Philippians chapter 2 verse 12 as I'm closing down.
Soma nami katika Wafilipi 2.
As I'm closing down.
Ninapomaliza.
Another mind. Run very fast, run, beloved people, run. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I want to hear big amen. The book of Philippians chapter 2 verse 12 is saying,
Wafilipi 2:12 inasema 12.
verse 12, verse 12, verse 12. Therefore, my dear friend, return to me, return very fast. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed,
Kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile mmekuwa mkitii,
not only in my presence, but now much more in my absence,
si wakati nipo pamoja nami, bali zaidi sasa nisipokuwepo,
continue to work out your salvation with fear and trembling.
muitimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Listen to me, people.
Sikizeni watu,
What are the materials you need to build your salvation?
vifaa gani unahitaji kujenga wokovu wako?
Return it back there.
Irudishe pale.
He's saying, the number one material you need
Anasema kifaa ya kwanza unayohitaji inaitwa utiifu.
is called obedience. Paul is telling them, brothers and sisters, as you have always obeyed in my presence, but now much more in my absence.
Paulo anawaambia ndugu na dada, kama vile mmekuwa mkitii kwa uwepo wangu, lakini zaidi sana kama nisipokuwa nanyi.
Obedience is a powerful material
Utiifu ni kifaa chenye nguvu
which you use, if you use to build your salvation,
ambayo ukitumia kujenga wokovu wako itastahimili dhoruba.
it will stand during storms. But then he continued by saying, now build your salvation in fear and trembling.
Lakini anaendelea na kusema jenga wokovu wako katika hofu na kutetemeka.
Beloved people, what are the materials that you need to use to build your salvation?
Watu wapendwa, vifaa ni gani ambazo unahitaji kujenga wokovu?
Fear and trembling.
Hofu na kutetemeka.
But what is fear?
Na je, kuogopa ni nini?
The fear of God.
Kuogopa Mungu na kutetemeka.
And what is trembling? Trembling at the word of God.
Kutetemeka kwa neno la Bwana.
We remove familiarity from the word.
Uondoe mazoeano na neno.
Why are people not repenting?
Kwa nini watu hawatubu?
Because fear has left them.
Kwa sababu hofu imewawacha,
They no longer tremble at the word of God.
hawatetemeki kwa neno la Mungu.
If you read, I don't know which book, I think it must be Psalm somewhere, where he's saying, the one that trembles at my word.
Ukisoma mahali kwa Zaburi inasema yeye atetemekaye kwa neno langu.
Yeah? Isaiah 66, verse what?
Isaya 66
The one I said, it trembles at the word. It trembles.
anatetemeka kwa neno.
Yeah? Verse 2, can you put it? They did not put it. They don't put it.
Hawakuiweka.
They don't. Look at the way they are delaying. We can move on. Someone can read it for us if they refuse to put it. If they have put it. He said, has not my hand made all these things?
Anasema mkono wangu si umejenga haya yote, na wakakuja kwangu, asema Bwana.
And so they came to being, declares the Lord. These are the ones I look with favor.
Hawa ndio ninawatazama kwa
Those who are humble and contrite in spirit and who trembles at my word.
wanyenyekevu wa moyo na mwenye roho ya toba, atetemekaye kwa maneno yangu.
Na atetemekaye kwa maneno langu. Vigelegele kwa Yesu. The best material you need for your salvation.
Ambayo nzuri ambayo unahitaji kwa ajili ya wokovu wako.
When you hear the word of God, you tremble.
Wakati unasikia neno la Bwana unatetemeka, unatemeka,
Unatetema. Because that is where the truth is hidden.
kwa sababu hapo ndipo kumefichwa ukweli.
Be careful with you getting used of the word.
Makinika na wakati unataka kuzoea neno.
2 Peter chapter 1 verse 5.
Petero wa pili 1:5.
The book of 2 Peter chapter 1 verse 5, beloved people.
Petero wa pili 1 ya ndogo ni 5. Watu wapendwa,
As I am winding down now.
ninapomalizia sasa,
Chapter 2 Peter chapter 1,
Petero wa pili kwa ya mlango wa kwanza aya ndogo ni 5 inasema,
verse 5, he is saying, for this very reason, make every effort to add faith to godliness.
kwa sababu ya hii sasa jitahidini sana katika imani yenu kuongoza wema.
Listen to me.
Sikiza.
What are the materials you need
Je, vifaa ni gani unazohitaji upate kujenga wokovu iliyosimama?
to build a stable foundation? Number one, you must learn to make efforts.
Ya kwanza, lazima uweke jitihada.
Lazima.
Lazima
Look at me, everybody.
nitazame kila mtu.
They call me, Bishop, I have a serious problem.
Wananipigia simu, askofu, niko na shida kumaanisha
I have a big sin of lusting and see what and many things.
niko na dhambi kubwa sana ya kutamani na nini Na nini?
And falling into many things.
Na kuanguka kwa vitu vingi sana.
How can I escape it?
Je, nitaepukaje?
The Christian of today, they are willing to pay you
Wakristo wa leo wako na hiari ya kukulipa
so you can pay for their sin to go away.
ili upate kuondoa dhambi zao itoke.
You can pray for their sin to go away.
Uombee dhambi zao itoke.
I remember last week I said here
Nakumbuka wiki iliyopita nikisema ya kwamba sahau.
that forget it. There is no prayer for removal of the prayer for removal of sin. I mean deliverance from sin.
Hakuna maombi ya ile kukombolewa kutoka kwa dhambi.
Eti mtu atakuombea leo ukiamuka unapata usherati imeenda.
Ati unaombewa ukiamuka unapata usherati umeenda.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
You will receive Jesus.
Utampokea Yesu.
Then the Bible says, brothers, make every effort.
Alafu Biblia inasema, ndugu, fanya kila jitihada.
Make every effort.
Fanya kila jitihada.
It is making effort.
Ni kufanya jitihada kuitendea wokovu wako kazi.
Working on your salvation. He's saying, make every effort to add, ya kuongeza to your faith, goodness.
Anasema fanya jitihada ya kuongeza wema kwa imani yako. Wema.
Ongeza goodness.
Fanya uongeze wema.
Tulisema watu wakuje na unga ya widows. Umekuja naye? Kama hujakuja na wewe ni mbaya. You have not added goodness. Yule jirani unga yako iko wapi? Yule jirani. Akupea unga yake ulete hapa mbele. Anasema jaribu ongeze goodness.
Anasema uongeze wema.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
What are we building?
Tunajenga nini?
Salvation.
Wokovu.
Materials is saying goodness.
Kwa vifaa anasema wema.
Now, number two is saying what?
Ya pili anasema nini?
Knowledge.
Maarifa.
Knowledge of what?
Maarifa ya nini?
Knowledge of the word of God.
Maarifa ya neno la Mungu.
Listen to me, people.
Nisikizeni watu.
Holiness is not spiritual.
Utakatifu sio kiroho.
Holiness is physical.
Utakatifu ni asilia.
Look, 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 look.
Tazama.
How do you become holy?
Unakuwaje mtakatifu?
By making sure that you are walking in righteousness.
Kwa kuhakikisha ya kwamba unatembea kwa uhaki.
So righteousness is equal to holiness.
Uhaki ni sawa na utakatifu.
But what is righteousness?
Lakini uhaki ni nini?
Simply being right.
Kukuwa sawa.
Hakikisha
Hakikisha uko sawa.
you do things, that's how you attain righteousness.
Unafanya vitu hivyo ndivyo unapata uhaki.
If you walk well in righteousness, the end result of righteousness is called what?
Ukitembea katika uhaki, mwishowe ni utakatifu.
Holiness. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So do not think somebody can pray for you until you become holy.
Usifikirie mtu atakuombea ukuwe mtakatifu.
Remember, somebody was challenging me and saying,
Kumbuka mtu alinipa changamoto jana.
Hapana Bishop, you prayed for me until I got delivered.
Hapana askofu, uliniombea mpaka nikapata kukombolewa.
In Kayole, he said so. I don't know whether you read it.
Kule Kayole
He said so. He said, you prayed for me.
alisema uliniombea, ni kama umesahau.
Ni kama umesahau, Mungu anadelivinga watu.
Mungu anakomboa watu.
Mwingine akaniambia, kwani wewe ukumbuki Mary Magdalene?
Mwingine akasema, kwani wewe ukumbuki Mary Magdalene?
Yesu alimwombea akawa delivered.
Yesu alimwombea akakuwa akakombolewa.
She was delivered from demon possession,
Aliokombolewa kutoka kwa kuwa na mapepo, lakini si kwa dhambi.
but not from sin. Hapana.
Hapana.
Dhambi, you fight.
Dhambi unapigana, unapigana, unafanya kila jitihada.
You fight. Make every effort. He's saying so, beloved people.
Anasema hivyo wapendwa, anasema
He's saying, I'm running like nothing. He's saying, and a knowledge, self-control.
na anasema na kwa maarifa kiasi, ongeza kiasi.
Self-control. And self-control. These are the materials you are using to build your salvation.
Hivi ndivyo vifaa unatumia kujenga wokovu wako.
What is self-control?
Je, ukiasi ni nini?
Ability to control your what?
Uweza wa kujipatia ukiasi,
Nobody's talking. Ability to what? Ability to control yourself.
uweza wa kujistahimili wewe mwenyewe, kujidhibiti.
Kujidhibiti. I told you last week, the Bible does not say that God will humble you down.
Niliwaambia wiki iliyopita, Biblia haisemi ya kwamba Bwana atakunyenyekeza.
The Bible says you humble yourself, which means salvation gives you ability to humble yourself.
Biblia inasema jinyenyekeze. Yamaanisha wokovu inakupa uweza wa kujinyenyekeza.
How many are humble here?
Wangapi wamenyenyekea hapa?
Hey, kwani hizi wanyenyekevu? Wangapi wanyenyekevu? Inua tu jamani, wewe wanyenyekevu wenzangu tafadhali inueni mkono.
Wangapi ni wanyenyekevu hapa?
If ukitaka kujua wewe ni mnyenyekevu, ndugu zangu, ngoja ile siku uko right. Yaani uko right na unakemewa. You are right lakini unafanyiwa nini? Actually unapewa suspension on something you did not do what? You did not do. Wait for that day.
Ongojea hiyo siku.
Alafu unatubu unasema askofu wenyewe natubu sana.
Alafu unatubu, unasema askofu unatubu.
Enyewe hapo askofu natubu.
Hapo natubu askofu.
Unaambiwa don't talk to me. Get out of this place.
Unamwacha kuniongelesha, toka hapa.
Askofu, I really repent.
Natubu askofu.
No, you are still talking.
Bado unaongea, toka nje.
Get out. So, see, I've said I'm repenting. I repent. Can you people come throw this one out? Si nimesema natubu.
Nikuje mnitupie huyu mtu nje.
The more you are pressed, the more you check whether you are humble or not.
Vile unafinyiliwa ndivyo unachunguza kama unanyenyekea au la.
If I look at all of you,
Nikiwaangalia nyinyi wote pamoja na mimi, hakuna mtu ambaye ni mnyenyekevu hapa.
plus me, there is nobody humble in this church. You love to defend your rights.
Itabidi upate kujitetea, utetee haki.
Unapenda kujitetea.
Unapenda kujitetea.
Listen, humility is when you repent even when you are right.
Sikiza, unyenyekevu ni wakati unatubu hata kama uko sawa.
You are the one who have been wronged, but you still repent.
Ni wewe umekosewa, lakini unatubu.
Humility is to like to repent fast.
Unyenyekevu ni kupenda kutubu kwanza.
Usiseme ukitubu nitatubu.
Ukisema usiseme ati ukitubu nitatubu, ati tutubiane.
Tutubiane. Just repent.
We tubu.
Humility is to accept your mistake, even when you are right.
Unyenyekevu ni kukubali makosa yako hata wakati uko sawa.
Humility is to lack power to defend yourself.
Unyenyekevu ni kukosa nguvu ya kujitetea.
Humility is running away from problems.
Unyenyekevu ni kutoroka shida.
When people say, ah, huyu ni mwoga, that is not humility.
Na watu wanasema au ni muoga. Hiyo ndio unyenyekevu.
He's saying, brothers, as you're building your salvation, you must not forget self-control.
Anasema, ndugu zangu, mnapojenga wokovu usisahau kiasi,
Ability to control yourself.
uwezo wa kudhibiti na kujidhibiti mwenyewe.
Rise up on your feet, beloved people.
Inuka miguuni mwako watu wapendwa.
Oh, it is raining.
Inanyesha.
God is powerful. Now I'll preach hapo saa 12. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ay, you people are not rising up. Can I give you more scriptures as you are writing? Just write them and go back home with them. Just you hujachoka. No, hujachoka. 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 Overseer of the overseers. Tulirudi saa ngapi? Saa 10. Na mimi saa hiyo ndio nilitoka kazi, nikaingia kazi. Sasa saa kama around saa ngine hapo nikarudi kwa nyumba karibu saa ngapi? Saa 8 9 huko. Ndio nimeingia kwa nyumba. Nimeingia kwa nyumba nimelala kidogo, naweka tu kichwa kulala hivi. Mama fulani amenipigia simu kutoka pande ya Rift Valley. Saa ngapi? Saa 9. Na wewe ni mchungaji huwezi sema wachana na nani? Wachana na mimi nilale, wewe hata huku kuja kwa mkutano, wewe wachana na mimi. Unashika kwa nini?
Unyenyekevu.
Alafu anamwambia Bwana sifiwe, alafu anaanza story ya askofu, mimi nakufuatanga kwa YouTube. Na unajua ulihubiri ile kitu na saa hiyo usingizi na kumaliza. Oh, alafu ulipohubiri mwingine akaniongelesha hivyo for 1 hour 23 minutes. Mimi sijasema hata naitwa nani, yeye ndiye anaongea. Mimi yangu nikasema oh, I. For 1 hour 23 minutes. Lazima unyenyekee ufanye nini? Wewe ni nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigie wachungaji makofi. Inaitwa self what? Control. Can I give you scriptures?
Niwapatie maandiko.
Na saa hii natoka hapa na kuingia kazi direct, imagine. Na mpaka saa 7 usiku tena. Hakuna kuchoka kwa hii dunia inaitwa Kenya. 1 Corinthians 3 verse 10.
Wakorintho wa kwanza 3:10.
Andika, watu wanataka kukaa chini ndio waandike. Andika kama umesimama kama mwanajeshi. Anyway, just the way you like it. The book of 1 Corinthians 3 verse 10. I wish they were quick to put it. Ningewasomea haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 3:10.
They are so slow, these people. Can you read it, please? 3 verse 10, they say, by the grace God given me, I lay foundation as a wise what? As a wise builder.
Kwa neema Mungu aliyonipa nimeweka msingi kama mjenzi mstadi,
And someone else is building on it.
na mtu mwingine anajenga juu yake.
But each one should build with what?
Lakini kila mmoja inapaswa awe mwangalifu.
Uwe nini?
Mwangalifu.
Be very careful as you are a believer.
Uwe mwangalifu jinsi unavyojenga.
He's saying, I laid the foundation.
Anasema tayari nimeweka msingi,
But someone else will build on it. He's saying, I laid the foundation as a wise builder.
lakini mtu mwingine atajenga juu yake kama mjenzi mwenye busara.
So salvation requires wisdom.
Wokovu inahitaji busara.
How you live, how you walk, you must know huyu Overseer Mokaya ni mzee kwako kwa nini? Kwa umri.
Unaweza kuwa ni askofu wake, lakini yeye ni mzee wako kiu nini? Kwa hivyo peleka mchezo mbali unapoongea na yeye, ujue vile unafanya nini. Hiyo inaitwa nini? Wisdom. Unaweza kuwa wewe ni bishop but you are young. And then there is an elder in church who is older than you. Know how to handle them. It is called what? Wisdom. You also need to know that, okay, although I'm older, but this young bishop has been anointed by God.
Inafaa pia ujue ingawa mimi ni mzee, lakini askofu huyu amepakwa mafuta na Bwana.
Huyu kijana anaitwa overseer.
Huyu kijana anaitwa mwangalizi, ni mdogo sana,
He is young sana. Ndoa yake I think is 6 years old. 6 years.
ndoa yake ni kama miaka 6, ni mdogo sana,
He is very young. Lakini anaongoza kanisa yuko na wazee.
lakini anaongoza kanisa, iko na wazee
Na akiambia piga magoti wanafanya nini?
ndio wanapiga.
Wanapiga na wanangoja mpaka aseme amuka. Asiposema hutaamuka. Alafu akiambia inueni mkono wanainua. Akiita mkutano wanakuja. Ndio usubmit to a young person like this, you must have what? Wisdom. Ambia jirani yako, wewe ubaya wako wokovu yako haina hekima. Wewe unatusumbua kwa sababu huna hekima. Hekima yako asiji uliacha wapi kwa class? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na umri mwingine katikati ya mwingi na kidogo. Niko mahali hapo. Mbele yangu kuna mzee anaitwa National Dean, anaitwa Mzee Gunyali. Sema hadi bila Bishop Gunyali. Nitatii yeye kabisa. Akiniambia Magati wewe unasumbua, anaambia natubu sana mzee. Siwezi mwambia anasumbua aje. Hiyo si hekima. Nakubali kwanza. Naambia yenyewe mimi ni mjinga. Sasa nisaidie mzee. Nikwambie wewe ujinga yako imefika hapa, natubu mzee. Akusaidie. Usijitetee. Hiyo ni hekima. Hapo juu mimi najua kuna emeritus General Chaka. Tunaongea kwa hekima, heshima kubwa sana na yeye. Kila mara mbia mzee, mzee. Na then kuna archbishop pale juu. Wewe hutaki kutii anybody eti kwa sababu uliokoka 1942. So what? Bwana Yesu asifiwe. Are we going to have wisdom now?
Je, tutakuwa na hekima sasa?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Okay, write the book, write down the book of Proverbs 25:28.
Andika chini Methali 25 23 na
Koi, if you don't run very fast, there is no girl in the house and your wife is here. Proverbs 20, 25, 24, 28.
Methali 23 25 ya ndogo 28.
25 is saying, like a city whose walls are broken
Ana kama mji ambaye ule ukuta zake zimebomoka,
is a person who lacks self-what?
ndivyo alivyo mtu ambaye hawezi kujitawala mwenyewe.
Like a city that walls are broken.
Kama mji ambaye ukuta zake zimebomoka, ni mji mrembo sana, lakini ukiangalia ndani ni ya kupendeza, lakini kuta zake zimebomoka.
It is a beautiful city. And when you look inside, very beautiful. But the walls are broken. What is the wall of salvation
Je, wokovu, ile ukuta wa wokovu ni gani
that covers your salvation?
ambayo inafunika wokovu wako?
It is called self-control.
Inaitwa ukiasi.
If you have it, your salvation is safe.
Kama uko nayo, wokovu yako ni salama.
The three last books.
Ile vitabu tatu za mwisho,
1 Corinthians chapter 9, verse 26 and verse 27.
Wakorintho wa kwanza aya ndogo, mlango kubwa ni 9, aya ndogo ni 26 27.
1 Corinthians 9,
Wakorintho wa kwanza 9 26 27.
26, 27. Please run, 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 run. Run, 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 run. 26, 27 is saying, therefore, I do not run like someone running aimlessly.
Kwa hivyo mimi sikimbii kama mtu ambaye akimbia bila lengo,
I do not fight like a boxer beating the air.
sipigani kama mtu apigaye hewa.
Verse 25, 27.
27
Can someone read it for me? What is verse 27 is saying? It's verse 27 again. Not 27. Hakuna 27?
iko
Ipo, what book are you reading? Read it. What does it say?
la, bali na utesa mwili wangu na kutumikisha, ili nikiisha kuhubiria wengine, mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
What do I do? Hey. Koi, ulisema haiko. Where did you get it now? He's saying, no, I strike blows to my body to make it a slave.
Anasema la, na utesa mwili wangu.
I told you, you must make efforts.
Niliwaambia lazima ufanye jitihada.
He said, I beat my body to make my body a slave to me.
Anasema na utesa mwili wangu ili ipate kuhitimisha.
Many salvations are weak because we are a slave to what? To the bodies. Bwana asifiwe.
Okay, then that's all right. And then, okay, zingine andika tutasoma nyumbani. 1 Corinthians 10 verse 1 to 10, and then Philippians 4 verse 10 to 13, and then 1 Corinthians 3 verse 10, and then you go home. He's saying, I lay foundation as a wise builder. So beloved people, that's all I wanted to share with you today.
Watu wapendwa,
I read very fast.
hiyo ningependa kushiriki nanyi leo. Nimesoma kwa haraka, nikakimbia sana sana.
Nikakimbia sana sana. Next week we will handle salvation. I mean, can your salvation handle the storms of life?
Je, hiyo wiki ingine tutakuja kuisomea ile wokovu yako inaweza stahimili dhoruba za maisha.
Our topic will be called
Mada yetu itakuwa
Paul's Journey to Rome.
ile safari ya Paulo kwenda Roma.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's rise up and receive Jesus, beloved people.
Tuinuke tumpokee Yesu, watu wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to build your salvation, right?
Je, unataka kujenga wokovu yako?
Now we have the materials.
Sasa tuko na vifaa, ile kiasi, hekima,
Self-control, wisdom. Can you shout them higher? Goodness, utu wema.
wema,
Eh? Knowledge. We said the knowledge of what?
maarifa, maarifa ya neno la Mungu.
The knowledge of what? Soma neno ujue neno, maana hata shetani alipoenda kujaribu Yesu alikuja na nini? Na neno. Soma neno tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Lift up your hands everywhere.
Inua mkono wako kila mahali.
Sema Bwana Yesu mkuu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote, kuanzia siku yangu ya kuzaliwa
Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote, kuanzia siku yangu ya kuzaliwa hadi siku ya leo.
hadi siku ya leo. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako ya thamani.
Bwana Yesu, ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako ya thamani.
Kuanzia leo mimi nitakufuata, nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Kuanzia leo mimi nitakufuata, nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Leo nimekataa dhambi na kazi zote za dhambi.
Leo nimekataa dhambi na kazi zote za dhambi.
Katika jina la Yesu nimeokoka.
Katika jina la Yesu nimeokoka.
Amen. Vigelegele kwa Yesu.